Hebu zungumzia kidogo mchezo.
Awali ya yote kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumetoka kwenye mchezo baina ya timu zote mbili, hakuna mtu aliumia. Kwanza hicho ndio kitu cha muhimu sana, kumshukuru Mungu. Na pia mchezo ulikuwa mzuri. Kama inavyojulikana football, unapokosea mtu madhaifu yako anatumia. Kwa hiyo tumekosea, tumehukumiwa, kwa hiyo hatuna jinsi.
Kucheza na timu ambayo umeshawahi kuicheza, feeling yake inakuwaje na unapoteza mchezo dhidi yao?
Feeling yake ni kubwa kwa sababu nataka nioneshe kwanza, umenifahamu eh? Hivyo nataka nioneshe jinsi gani yani naweza.
Malengo yenu kama timu ni yapi? Kwa sababu kwenye msimamo kuna nafasi ya tatu na timu nne zinashiriki kimataifa. Huwa mnakipambana, mnapambania nini hasa?
Na imani kila timu ambayo ipo ligi kuu madhumuni ya kupambana ni kutaka top 4 ili kushiriki mashindano ya kimataifa, na sisi no tupo katika kupambana ili tushiriki.
Ulikuwa unapiga story na Faisal wakati mpira unaendelea. Nini hasa mlikuwa mnazungumza?
Yule mimi ni mdogo wangu, rafiki yangu sana. Yaani tukutane kokote lazima tutataniana nini tulikuwa tunazinguana tu.
Ulikuwa huwezi kumkuta kama unavyokuta wengine.
Si wewe
Kichanta, leo Yanga wamevunja mwiko ambao mkikutana draw draw draw, watu wanasema leo Namungo pengine mkienda kuvunja mwiko, mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Baada ya hiki kutokea, uongozi wamewaambia nini?
Viongozi wetu sisi ni watu wa mpira, umenifahamu? Hatujashautiwa wala hatujatolewa maneno mengi kwa sababu wanajua ni mpira. Sisi tumekuja hapa lengo letu ni kushinda. Kwa hiyo tumepata matokeo ya kufungwa, nao pia wamelichukulia sawa kwa sababu ni moja kati ya matokeo kwenye mpira.